Ni muda mzuri wa kwako kuweza kujifunza kupata ufahamu juu ya neno la Mungu, ikiwa ni siku nyingine tena njema. Tunamtukuza Mungu yeye ambaye ametuwezesha, ametuamsha tukiwa wazima, ametupa kibali mara nyingine tena. Na imani popote pale ulipo unaisikiliza Divine FM 93.3, unaendelea vizuri. Na nikusalimu katika jina la Yesu, nikukaribishe uweze kujifunza kupata ufahamu juu ya somo linalosema njia 7 za kupigana vita ya kiroho kwa maombi. Mimi naitwa Tekla Elias. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi ambaye atakwenda kukufahamisha, kukupa ufahamu juu ya somo linalosema njia 7 za kupigana vita ya kiroho kwa maombi. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom, Maranatha. Twende basi tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, wewe uliyeko, utakaye kuweko milele yote, usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, wewe ni Alfa na Omega. Wewe Mungu una siku zinazohesabika, wala una mwanzo wako unaojulikana. Mambo yako uliyoyatenda, kazi za mikono yako ulizozitenda na ulizozifanya, na pia ukahitimisha kwa kumuumba mwanadamu mwenye mfano wako, mwenye sura yako, ili aweze kutawala dunia na kumiliki vilivyopo angani, baharini na juu ya nchi na chini ya nchi. Wewe ni Mungu uliyemkasimia madaraka mwanadamu, ukampa mamlaka juu ya nguvu zote na mamlaka zote za giza, ili aweze kusimama katika nafasi yake kwa ajili ya ukombozi wa nafsi, roho na mwili wake, ili apate kufanikiwa. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku ya tofauti katika maisha yangu, siku iliyokubalika, siku uliyoiamuru ili iweze kuwepo, na hata mimi umenipa kibali cha kuwepo na kuishi, ukanipa nafasi nyingine pamoja na mtangazaji wa zamu na msikilizaji wangu, umetupa nafasi ya kuishi, nafasi nyingine ambayo ni fursa tuweze kuitumia vizuri katika maisha yetu kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafanikio yetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu imekupendeza Tanzania iweze kuwa na amani, na hata anga la Tanzania umeliweka chini ya mamlaka yako, unatamalaki katika anga la Tanzania na Afrika na ulimwengu wote. Kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwa ajili ya jina la Yesu ambaye ni Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, aliyekabidhiwa vyote duniani na mbinguni na mamlaka yote duniani na mbinguni. Na sasa tunatiisha kila mamlaka ambazo ziko kinyume na maisha ya msikilizaji wangu popote pale alipo, walio kinyume na redio hii, walio kinyume na mafundisho haya, katika jina la Yesu, amen. Wana wa Mungu, ninawasalimu na ninasema shalom shalom. Siku ya leo ni siku nyingine ambayo imeanza toka alfajiri. Tulikuwa na mafundisho usiku wa manane, tumekuwa na mafundisho, na sasa tuna mafundisho, na mchana tutakuwa na mafundisho. Basi tutaziona njia 7 ambazo tunaweza kuzitumia kupigana vita vya kiroho kupitia maombi. Na hapa nikutake uweze kuwa na kiu na shauku au njaa na kiu ya haki ili uweze kushibishwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 nitasoma. Inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kwa hivyo ninakutaka wewe uweze kuwa na njaa ya kujifunza, kiu ya kujifunza, ili uweze kushibishwa. Roho Mtakatifu anayo mafundisho mengi kwa ajili ya kukujenga. Tulikuwa na maombezi ya mwisho wa mwezi kwamba Mungu apate kutujenga, na tukamwomba Mungu atujenge, na kama uko tayari kujengeka, basi Weka moyo wako wazi, achana na mawazo ulionayo, achana na vitu vingine ulivyo navyo. Kama wewe unajiita mwana maombi, nataka unisikilize vizuri ili ujue namna gani unavyoweza kuomba. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, basi fatana nami katika mafundisho haya ambayo yanazungumzia kupigana vita vya kiroho kupitia maombi. Labda nianze kueleza, watu wengi huwa wanapiga kelele, huwa hawaombi. Pia huwa wana huzuni na uchungu na malalamiko na manunguniko badala ya kuomba. Kama wewe ni muombaji au unatamani Mungu aweze kukusikia, hebu nisikilize vizuri kupitia fundisho ambalo Roho Mtakatifu anaenda kutufundisha. Kwa hivyo uwe makini sana. Kila ninachokifundisha kina mantiki na kina maana halisi juu ya maisha yako, ya mafanikio yako kiroho na kimwili pia. Na nimesema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Kama uko tayari kupewa riziki yako ya kila siku, basi tumia nafasi hii ambayo Mungu amekupa ili uweze kujifunza. Na maombi haya hayabagui imani, hayabagui dini, hayabagui dhehebu. Kama wewe unasema ni muombaji, asubuhi umeamkia msikitini, umeamkia kanisani, umeamkia mahali popote kwa ajili ya maombi, basi nisikilize ni jinsi gani unaweza ukazitumia hizi njia saba ukamwomba Mungu kupitia maombi ya vita au kupigana vita dhidi ya mamlaka zingine ambazo ziko kinyume na maisha yako. Na nataka nikwambie, ili kuweza kuzuia mikosi, ajali na mambo mengine ambayo yanatokea kwenye familia yako, ni lazima upigane vita vya kiroho kwa njia ya maombi. Lakini sasa unatumia njia gani ili uweze kumsikizisha Mungu sauti yako na maombi yako yaweze kufika katika kiti cha rehema? Jambo la kwanza au njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia, kuna kufunga na kufungua. Sasa hapa ndipo nitakapoleta tafsiri ya kufunga na kufungua. Na watu wengi hawajui wanafunga nini, wanafungua nini. Soma Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19.
Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19, neno linasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Nimesema njia ya kwanza ni kufunga na kufungua. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Tunapewa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote tutakalolifunga duniani. Hajasema kufunga tumbo, kufunga duniani lolote litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani au nitakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Alizungumza habari ya chakula. Sasa twende. Hii ni njia yenye vipengele viwili ambavyo viko tofauti, lakini kipengele kinamhitaji mtu wa Mungu au mteule wa Mungu au mteule wa Kristo kuweza kuzingatia na kuelewa. Nini maana ya kufunga? Maana ya kufunga ni kukataa jambo lolote lisitokee. Yaani usiache mlango wazi, kwa mfano wa mawazo yako au wa fikra zako au wa akili zako au wa moyo wako, kupokea vitu vingine ambavyo vinaweza vikaharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Njia ya kwanza, kukataa kila jambo ambalo linaweza likaingia kwenye moyo wako, kwenye akili yako au kwenye mfumo wako wa maisha na kukuendesha badala ya kile Mungu alichokikusudia juu ya maisha yako kinakuja kinyume. Kwa hivyo tunaposema kufunga, kukataa jambo lingine lisitokee ambalo hukutarajia litokee au Mungu hakutarajia litokee kwako.
Kipengele cha pili, kufunga ni kuzuia jambo la shetani ambalo lilipangwa likupate lisikupate. Lakini kupitia maombi yako unazuia kila jambo baya ambalo lilikusudiwa na shetani na ibilisi likupate lisikupate, na halitakupata kwa sababu umefunga. Tunaposema tunafunga kwa jina la Yesu, hatuambiwi kwamba tufunge chakula. Wale watu wa Agano la Kale ambao walifunga au Yesu alipofunga, utimilifu wa ile neema ulikuwa bado. Sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho kinaturuhusu kukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, tuweze kupewa neema na rehema wakati wa mahitaji bila hata kufunga. Kinachotakiwa kufunga ni kufunga mlango wa mawazo, mlango wa moyo, mlango wa akili. Usiruhusu mambo mabaya ya kukosa imani au kutokuamini, kuwa na mashaka juu ya Mungu katika yale aliyoyaahidi. Tumejifunza juu ya ahadi za Mungu, tukaona jinsi ambavyo Mungu alivyo tofauti na jinsi tunavyomfikiria Mungu au tunavyomwazia Mungu katika utendaji wake kwa ajili ya maisha yetu. Kila tunachokiomba kwake, kwa sababu tunapoomba sawasawa na mapenzi yake, yaani ahadi zake, yeye yuko tayari kutusikia na kutenda. Kwa hivyo hii njia ya kwanza ni lazima uweze kujua mteule kwamba ninachotakiwa kufanya sio kuzuia tumbo lisile. Tumbo unaweza ukalizuia, lakini sio masharti ya kumfanya Mungu akusikie. Jambo la kwanza ni kukataa jambo lolote lisitokee au litokee. Na jambo la pili ni kuzuia mambo ya shetani yasije yakakuingilia wewe wakati ukiwa mbele za Mungu kwa ajili ya kujenga ushirika na mahusiano yako na Mungu, ili uweze kumsikizisha Mungu sauti yako na maombi yako. Unaweza ukazuia ajali kwa ajili ya watu wako walioko nyumbani mwako. Unaweza ukazuia ajali kwa ajili ya majanga au mambo mabaya yasiweze kulipata taifa au kanisa au watu wa Mungu. Kwa hivyo kila jambo baya ambalo limehasisiwa kwa ajili ya mpango wa kipepo, kwa ajili ya kusababisha ajali. Maanake hivi vitu unavyoviona vinatokea si kwa sababu ni bahati mbaya au ni kwa sababu ya mazingira au kwa sababu ya maumbile au tabia ya dunia. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo yamepangwa na ulimwengu mwingine ili kuweza kuleta taharuki, mkanganyiko, hofu na kusababisha watu kukosa amani na furaha pamoja na Mungu wao. Kwa hiyo unaweza ukazuia ajali kwa maombi yako. Unaweza ukazuia ugonjwa usikupate au usiwapate watu wa nyumbani mwako kwa sababu umeufunga. Kufunga si chakula, kufunga ni kuzuia vitu visije au visitokee kwa njia ya maombi. Unaweza ukazuia kukandamizwa au kuonelewa. Unaweza ukazuia kuteswa na wachawi, kuteswa na mapepo, kuteswa na mashetani. Unaweza ukazuia hali ya kutokuzaa ikawa kuzaa. Utasa unaweza ukauzuia. Unaweza ukazuia kila kazi mbovu za shetani katika maisha yako. Kwa hivyo angalia, tafsiri ni kukataa jambo lisitokee, ni kuzuia jambo baya ambalo shetani amelipanga juu ya maisha yako lisitokee. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ni lazima uwe makini na uweze kujua jinsi gani unavyoweza kufanya maombi ya vita au kupigana vita kwa njia ya maombi kwa kufunga. Sasa hapa ninapozungumzia kufunga, Wale wenzetu ambao wanafungaga siku 40 wanashika novena. Hata mimi niliwahi kuweka novena, nilikuwa na kitabu ka Mtakatifu Antoni, nikiomba kwamba Mungu anisaidie Mtakatifu Antoni, badala ya Mungu anisaidie. Na tulikuwa tunaomba kupitia watakatifu waliokufa, tunaomba Salamu Maria, tunaomba Baba yetu uliye mbinguni. Kwa tulikuwa tunapayuka, na Yesu alitufundisha tukiwa katika kusali tusipayuke payuke. Na tunavyoomba au wanaposema usipayuke payuke, maana yake ni kurudia yale yaliyokaririshwa au yaliyoandikwa. Unatumia kitabu, unaanza kusoma sala ambayo imeandikwa, au kwa kutumia tasbihi au kutumia rozari. Hivi ni vitu ambavyo ni ideological ambavyo, au philosophy ambavyo wamevitumia kwa njia ya itikadi za dini. Mimi siwapingi wanaovitumia, ni kwa sababu ya mapokeo, lakini nazungumza ili uweze kushinda vita vya kiroho ni lazima utumie kanuni hii ya kwanza, kuzuia au kukataa. Kuna mambo mawili, kukataa na kuzuia. Unaweza ukasema mbona mawakala wa shetani bado wapo au wanakuja mpaka mji wa Kahama wanafanya wanachotaka. Sidhani kama Mungu anasema hivyo. Anachotaka ulimwengu ule wa roho ambao ni ule wa giza, ambao unataka kusababisha madhara kwenye maisha yako, usiweze kufanikiwa, kwa sababu tayari tumekwisha kataa, tumekwisha zuia. Wanaweza wakafanya vitu vyao, lakini ni kama maigizo wanayoyafanya ambayo hayawezi kuleta madhara makubwa ambayo walikuwa wameyapanga au wameyakusudia. Nimesema unaweza ukazuia ajali kwa maombi, unaweza ukazuia magonjwa, unaweza ukazuia kuonewa au kukandamizwa, unaweza ukazuia kuteswa na wachawi, unaweza ukazuia kutokuzaa, unaweza kuzuia kila kazi mbaya za shetani. Shetani ni mbaya, ndio maana wanamchora akiwa na sura mbaya, nyeusi na pembe zake mbili katika maisha yako. Na mara zote shetani yeye anapenda kuona watu wa Mungu wanajaa taharuki, mikanganyiko na hofu, kusababisha ukosefu wa amani. Kwa mfano, mtu anakuletea taarifa mbaya juu ya maisha yako, au labda umepanga nyumba, mtu anakuja kukuamuru uhame. Kwa hiyo anakuchanganya, anakuletea mawazo mabaya, anakupa notice ambayo haipo. Kwa hiyo unakuta ni mambo yote ni ya shetani. Lakini tuna msemo wa Kiswahili unasema, unapompiga teke chura unamuongezea mwendo. Kuna vitu ambavyo Mungu anaviruhusu viweze kutokea kwenye maisha yako kwa kusudi lake, ili uweze kuvuka hatua nyingine. Tutaona huko mbele. Ni mamlaka hiyo Mungu ametupa sisi wateule ili tuweze kuzuia vitu vya ulimwengu wa roho wa giza ili vipate kuzuiliwa. Na ndio maana tumepewa ufunguo au funguo za ufalme ili kufunga mambo ambayo yako duniani na kule mbinguni pia wanafunga. Kwa hiyo tunapokuwa hapa duniani tukimwakilisha Mungu, na Mungu akajua kabisa wanangu wako duniani wameomba, wamefunga au wamezuia au wamekataa juu ya jambo fulani lisitokee, basi mbingu huweza kuingilia kati juu ya lile tulioliomba au tuliolifunga au lile tuliolikataa. Na ukisoma tena Mathayo sura 18 mstari wa 18,
Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 18. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
haleluya. Kwa hiyo unaona lolote lile tutakalolifunga duniani, hajazungumzia habari ya chakula, hajazungumzia habari ya kujitesa, amezungumzia utumie mamlaka ya kinywa. Nilishawahi kufundisha nguvu iliyoko katika kutamka, nguvu ya kinywa inayoweza kuondoa aibu yako. Nimefundisha mafundisho mengi sana wana wa Mungu, lakini bado watu wanashikilia mapokeo, wanaendelea kujifanya hawajui, au kwa lugha nyingine hamnazo, hawataki kukiri yale ambayo ninayafundisha ili yaweze kuwasaidia. Baada ya kutumia nguvu, niliwahi kutoa mfano nikasema, kwa mfano mbwa amekuuma, yuko ukutani na una bastola au una bunduki. Je, Unatumia bunduki au bastora kumpiga mbu aliyekuuma akiwa ukutani, au nzi anayekusumbua. Unaweza ukachukua risasi kumpiga nzi, kwa sababu unapokuwa umepewa mamlaka uhitaji kutumia nguvu zako za kimwili. Ni tamko tu, ni agizo tu, ni amri tu. Ndio maana amesema ametupa mamlaka ili tuweze kufunga. Hizi funguo za ufalme ni mamlaka iliyoko ndani ya kinywa juu ya imani ulionayo katika kutamka, ili mambo yaweze kutokea kwenye maisha yako. Na anasema amini, maana yake iwe kama alivyonena. Na waambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Ni mambo mangapi wewe umeyafunga ili yasikutokee? Kwa hivyo jifunze namna ya kufunga na namna ya kufungua. Tutaona huko mbele namna ya kufungua. Hapa nazungumzia kipengele cha kufunga tu, kukatalia, kuzuia mambo yasije au mambo yasitokee. Kwa hivyo tunaona jinsi ambavyo Bwana Yesu anatoa tafsiri ya maombi ya vita kwa kutumia funguo ambazo tumepewa, ambayo ni mamlaka yaliyoko ndani ya mwamini. Si kila mtu anaweza akatumia mamlaka hii, lakini kwa wale ambao tayari wamepokea neno la imani au wamehubiriwa habari njema, wakamkiri Yesu, wakafanyika kuwa watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili, hao ndio wanaopewa mamlaka. Huwezi kuwa askari kamili mpaka huo umeenda depo. Unaendaje depo? Ni pale ambapo unafanyiwa vetting, wanapokutambua kwamba huyu mtu anastahili kuwa askari, basi unaandikishwa kuwa askari, unaenda depo, unachukua mafunzo ya kijeshi ya nadharia na ya vitendo, na hatimaye unajaribiwa kama unafaa. Baadaye ndio unaitwa askari kamili, unakuwa private au constable kwa lugha nyingine. Basi mwishowe unapandishwa ngazi ya madaraja ya vyeo vya kijeshi. Kwa hivyo wana wa Mungu, ili uweze kutumia mamlaka hii ni lazima uwe umefunzwa au umefundishika neno la imani, neno la kweli, na uwe unaijua kweli yote, na ujue ni nani aliyekupa mamlaka hayo ili uweze kutumia. Kipengele cha pili, kufungua. Hii ina maana yake inayoruhusu kile kilicho cha Mungu kitokee. Huwezi kufungulia mapepo yaje. Tunafungulia yaliyo ya Mungu mema yatokee. Tunapozuia mabaya yasitokee, tunafungulia mema ya Mungu yatokee. Huwezi kufunga tu. Watu wengi wanaishia kufunga chakula na adui anawabypass zile baraka zao, na anatumia ile nishati yao ya mwili kuwaumiza. Baadaye wanakuja kukata tamaa, wanaona kama Mungu hatendi kwa sababu wanafanya makosa. Mimi nilikuwa sipendi masomo ya hesabu. Nilikuwa napenda hesabu, lakini sipendi sana hesabu kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa nafundisha naona sitakuja kukutana navyo huko mbele. Unapewa labda hesabu sijui za kipeuo, sijui za nini, yani maumbo sijui ya nini, maumbo angalau yanaonyesha masuala ya ujenzi, lakini sasa kuna mahesabu mengine ya kugawanya gawanya, sijui algebra, sijui vitu gani, inaanzia A plus B equal sijui nini D, basi uitafute mpaka uipate D, inabaki D. Sasa hivi vitu nikaona kama vinachanganya. Sasa wana wa Mungu, kwenye masuala ya Mungu yanayohusiana na ufalme wa Mungu hayana kanuni hizo ambazo ni ndefu mno, ambazo hutaweza zikakusaidia au ukasaidika huko mbele ya maisha yako. Unachotaka kuamini tu kila ambacho Mungu ameagiza ukitendee kazi. Kwa mfano, anaposema fungua, nini tunachofungua? Tunafungulia mema ya Mungu yaje yatokee. Kwa hiyo tunaruhusu ambacho ni haki yako, kilichozuiwa na kipepo au kilichozuiliwa na mapepo au kipepo kiweze kutokea kupitia maombi yako ambayo uliweza kufunga kazi ya shetani na kufungulia baraka zako za Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo umeona, mwana wa Mungu, hapa tafsiri ya vita vya kiroho sio kwamba uanze kujifungia ndani, ujinyime chakula, uache kula, uache kunywa na uwatese watu wa nyumbani mwako, unawaambia leo tunafunga ili tutafute uso wa Bwana. Nimezungumza habari ya Agano la Kale kabla ya utimilifu wa ile neema. Kwa hivyo neema ilipotimia, tukapewa funguo za kufungua masuala ya ufalme na pia kufunga mambo ya shetani yasije kututawala. Sisi wenyewe tuna uwezo, na ndio maana tunamuomba Mungu wakati huo huo tukiwa tunatambua mamlaka tuliyovikwa au tuliyopewa. Haleluya. Kwa hiyo narudia, kufungua ikiwa na maana ya kuruhusu vilivyo vya Mungu viweze kutokea, vitu vyema, mambo mema yatokee. Tunaruhusu yaliyo haki yako ambayo yamezuiliwa kipepo ili yaweze kutokea kupitia maombi yako ambayo umefunga kazi ya shetani kwenye maisha yako na kufungulia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Katika njia hii ya kufunga na kufungua, ni muhimu sana kuwa mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Ndipo utashinda kwa urahisi. Bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, ukafata kanuni za dini yako, ukafata mapokeo ya yale ambayo umejifunza au umefundishwa, na ukaenda kwenye mkumbo, hatimaye unaweza ukapoteza vitu vingi. Niliwahi kutoa mfano wa kiongozi mmoja, alikuwa ni kiongozi wa maombi wa taifa. Ilikuwa inaitwa Prayer Action Tanzania au Tanzania Prayer Action. Na tulikuwa tunafanya maombezi ya taifa zima, na tunakuwa na siku za maombi kila mwezi, na tunajifungia mahali nje ya mji wa Dar es Salaam, karibu na kambi ya Ruvu huko. Kulikuwa na eneo ambalo limetengenezwa kwa ajili ya maombi. Tunafunga na kuomba, tunafunga na kuomba bila kula. Tunahitimisha kwa kufungua na vyakula laini na kadhalika. Yule kiongozi ambaye alikuwa ni kiongozi wa maombi, yeye alikuwa anafunga pamoja na zile siku ambazo amepangiwa za kufunga, yeye alikuwa anaongeza pamoja na mke wake. Lakini kilichompata sitaki nikiseme, sitaki nikiseme, kwa sababu pengine unaweza ukawa unamjua ukaja kutafsiri, lakini alipatwa mambo mabaya. Si kwamba alizini au alitenda dhambi nyingine, lakini kwa kukosa maarifa ya mafundisho ya kufunga na kufungua yalimsababishia mpaka leo bado yuko kitandani miaka toka 2006 yuko kitandani mpaka leo, miaka 14 yuko kitandani kwa sababu ya kukosa maarifa. Unajua, unapofunga funga bila kufata kanuni ambayo Yesu ameinena hapa au ameitamka juu ya funguo za ufalme, wewe ukakimbilia kufunga tumbo, kuna madhara ambayo unaweza ukayapata. Na ukiwa katika umri fulani, hasa umri wa kuanzia miaka ya 50 na kuendelea mbele, au miaka 40, tuseme utu uzima unaanzia miaka 35. Kwa hiyo unapokuwa kwenye miaka 35, wewe unafunga funga, unafunga funga, ukija kufikisha miaka 60 na kuendelea, kuna udhaifu fulani unaweza ukausababisha kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa lazima tuwe makini ili tusije tukaangamia. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nataka nikupe maarifa ili uweze kuyatumia haya maarifa na hii mamlaka ambayo Bwana Yesu ametupatia. Nimesema katika njia hii ya kufunga na kufungua ni muhimu sana uongozwe na Roho Mtakatifu ili uweze kushinda kwa urahisi. Usitumie njia ndefu. Kwa mfano kule Zambia tuliona mwaka jana mchungaji mmoja alikuwa anafunga ili Wakristo wake waweze kuwa wanahudhuria kanisani na kuweza kufanya mapenzi ya Mungu. Na akatangazia kanisa kwamba ninaenda kutafuta wa Bwana siku 21. Kabla hajamaliza siku 21, Hali mbaya ilimtokea, akapelekwa hospitali na hatimaye akafia hospitali. Wakati anaeleza wanamhoji kabla hajafa, akasema alikuwa anafungia kanisa liweze kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hivyo unaweza ukafungia watu ili waweze kutii mapenzi ya Mungu. Unatakiwa wafundishe ili wao wayafanye mapenzi ya Mungu. Kumbuka, sio vitu vyote unaweza kufunga na si kila kitu unaweza ukafungua. Kwa hiyo watu wengi wanatumia vibaya mamlaka ambayo wamepewa ya kufunga funga, wanafunga watu, wanafungulia mapepo ili yawaingie. Ni kweli tumepewa mamlaka ya kufungulia vitu vibaya vinaweza kumuingilia mtu, lakini hatutakiwi kuitumia vibaya mamlaka hii. Ni sawasawa na kiongozi aliyepewa mamlaka au madaraka ya kuongoza nchi atumie vibaya madaraka yake, au anafunga funga watu, anaua ua watu, hawezi kuwa kiongozi bora. Kwa hiyo lazima tutumie mamlaka tuliyopewa vizuri kwa ajili ya maslahi na manufaa, kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kwa ajili ya nchi au taifa. Maombi ni somo pana sana, ambalo maombi sahihi ni yale ambayo unaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu wanakuja na maombi yao. Ni kweli mimi huwa naandaa fundisho, siandai maombi. Watu wanaweza wakaniona nimeandaa karatasi wakadhani ni maombi, kumbe ni fundisho. Lile fundisho ndilo linalozaa maombi. Maana huwezi kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu kama watu hawajahubiriwa neno, hawajapata fundisho ambalo ni mwongozo wa Roho Mtakatifu, ni nini kizaliwe kutokana na kile walichojifunza. Na pia Roho Mtakatifu huwa anaonyesha matatizo yaliyoko ndani ya mioyo ya watu, ndipo yale maombi yanapoanza kuombwa. Uombi kwa sababu kuna shida. Uombi kwa sababu kuna matukio. Usiongozwe na matukio yoyote. Kwa mfano, ajali zimetokea hapa Rumambo, alafu mimi nalitangazia kanisa, jamani, tuanze kufunga na kuomba kwa ajili ya kuzuia ajali pale Rumambo. Ni ajali gani tunazozizuia zisitokee kwetu na watoto wetu, kwetu na jamii yetu, hasa waaminio ndio tunaozuia wasipatwe na ajali. Ndio maombi tunayoyaomba yaliyo sahihi, na Biblia inatutaka tuwaombee hasa jamii ya waaminio. Lakini wachawi na wale wanaomkataa Mungu na wale wanaoshinda kwa waganga asubuhi na mchana na wale wanaokaidi, wale tunapoyafukuza mapepo, tunapoyazuia, basi yanapata mahala pengine pa kwenda, kama Yesu alivyomtoa yule mtu mapepo, yakamwambia usituruhusu tuvuke mipaka ya nchi yetu, nchi ya Wagerasi, turuhusu tuingie kwa nguruwe. Na wako nguruwe wengi ambao wanatakiwa waingiwe na hayo mapepo badala ya kwenda kuangamiza watu wa Mungu. Kwa tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maombi, sio kuomba vile ambavyo vimeandikwa kwenye vitabu. Nilienda mahali fulani nikakuta kitabu cha maombi ya vita ya sala sio ya mtakatifu nani, vitu vingi sana watu wanajihangaisha navyo. Mtu anaenda kuomba lazima awe ameweka vinyago pale mbele, anaviangalia, vimevaa na amevivalisha na tasbihi na nini na kadhalika. Wana wa Mungu, hayo yote ni mapokeo, na shetani haogopi vinyago hivyo, haogopi vitabu vilivyoandikwa vya maombi, haogopi. Hata kama ungekuwa unalala nacho umekiweka mdomoni au umekiweka usoni, shetani huwa haogopi. Anajua kile ambacho ukijui ukitumia kama silaha yako. Niliwahi kufundisha nikasema, lile usilolijua shetani ulitumia kama fimbo ya kukupigia, lakini kila anachokiogopa ni kile unachokijua. Kwa mfano leo ujue maana ya kufunga na kufungua, na uweze kutumia funguo za ufalme kama mamlaka halali uliopewa na Mungu ili uweze kusaidika. Na shetani akijua una Roho Mtakatifu ndani yako, hawezi kukuchezea.
Hata kama atajaribu, anajua kwamba wewe ni fire. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza katika kweli ya Mungu. Hivyo hata katika maombi yako ya kufunga kazi za ibilisi na kufungulia baraka zako zilizokuwa zimeshikiliwa kipepo na mawakala wa shetani, hakika unamuhitaji sana Roho Mtakatifu ili aweze kukujulisha nini unachoweza kufunga kupitia maombi, nini unachoweza kukifungua kupitia maombi. Sio unafunga funga tu. Zamani mhubiri akisimama labda kwa ajili ya kuendesha maombi, yeye alichokuwa anaona ni shetani tu. Kanyaga shetani, funga shetani, piga shetani. Watu wanaanza kupiga kuta, wanarusha mateke, wanavunja viti. Nilikuwa siku moja nimehudhuria maombi ya kanisa moja silitaji. Basi ilikuwa ni hatari. Ukisogea mbele ya huyo mhubiri anakupiga mateke, eti anampiga shetani. Shetani anapigwa mateke, shetani anapigwa ngumi na vichwa. Sasa kuna dini za kulia mpaka watu wanajikatakata wembe na damu zinatoka, eti wanataka wamlazimishe Mungu wao aweze kuwasikiliza. Wana wa Mungu, ni lazima tuweze kumsikiliza Roho Mtakatifu aweze kutusaidia jinsi gani tunaweza kufunga vitu visitokee, kuzuia mambo yasije, na pia kufungulia baraka za Mungu zilizo njema kwa ajili yetu. Ukikataa mashauri na maongozi ya Roho Mtakatifu, huwezi kuwa sahihi hata siku moja katika maombezi au katika maombi unayoyaomba. Watu wengi, mimi nimesema, wana mapokeo, wanaongozwa na itikadi za dini. Nimesema ideological au ideology, vile vitu ambavyo ni vya kiitikadi za dini au vya kidhehebu, yani vimeundwa, vimetengenezwa na waasisi wa zile dini ili watu wavishikilie ili kumlazimisha Mungu aweze kutenda. Lakini kinachotakiwa hapa ni uongozi wa Roho Mtakatifu na ushauri wa Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa sahihi mbele za Mungu katika maombi tunayoyaomba. Kwa hivyo ukikataa maongozi na ushauri wa Roho Mtakatifu huwezi kuwa sahihi katika kile unachokiomba. Na ndio maana unakuta watu wengi wanachelewa, watu wengi hawapati majibu. Ukitaka kujua, njoo uone jinsi ninavyoombea watu. Hakuna kupiga kelele, unasikiliza nini? Kuna watu wengine hutakiwa hata kutamka, ni kuweka mkono tu, unabandika mkono, mtu anaondoka. Kuna mwingine unatakiwa useme, kuna mwingine unatakiwa umhoji, kuna mwingine unatakiwa umshauri hapo hapo. Kwa sababu ya maongozi na ushauri wa Roho Mtakatifu unaweza kutusaidia ili kuweza kuwafanya watu wa Mungu kufunguliwa. Ninaamini utafunguliwa. Tusome Zaburi 32 mstari wa 8. Uone jinsi gani Roho Mtakatifu anavyoweza kutushauri, kutuongoza, kutufundisha na kutuonyesha ni mambo gani tuweze kuyaendea ili tuweze kufanikiwa, ili kuruhusu baraka za Mungu na mambo mema ya Mungu yatujilie.
Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Yeah. Atatufundisha na kutuonesha yale tutakayoyaendea au njia tutakayoiendea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye anayetufundisha. Haleluya. Mteule wa Mungu, una mamlaka kuu sana ambayo Mungu amekupa na uitumie sawa sawa. Usipoitumia sawa sawa, sio rahisi ukafikisha maombi yako mbele za Mungu ya kuzuia na kukataa au kufunga na kufungua.
Mungu anataka umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili mamlaka ya kimaombi ya kufunga na kufungua, ya kufunga mambo ya giza na kufungua mambo ya kiungu, baraka za Mungu, yanahitaji sana sana Roho Mtakatifu aweze kukufundisha na kukujulisha ni nini ambacho unatakiwa kukifanya au hatua gani unazotakiwa uchukue. Ndugu, unaye mamlaka kubwa sana ambayo wasio na Yesu hawana. Wao wanaomba mapepo, wanaomba majini, wanaomba mizimu ya baba yao, babu zao, wanaomba mizimu ya babu zao na kadhalika, kwa sababu wao hawana Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu na anayeshauri, anayeonesha, anayefundisha. Unahitajika sana kumwambia Roho Mtakatifu aweze kukusaidia, kukujulisha ni vitu gani vya kufunga na vipi vya kufungua. Sio unafunga tumbo, sio unafunga chakula. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie mambo gani uyafunge, vitu gani uvifunge, vitu gani uzuie ili visije kutokea kwako. Jambo la pili, kuziondoa nguvu za giza ndani ya mtu. Hiyo ni namna ya kupigana vita vya kiroho. Tunaona hapa kufunga mamlaka nyingine isiyokuwa ya Mungu au ya kiungu isitende kazi kwa kila mwamini au kwa watoto au familia au nchi, na pia kufungulia baraka za Mungu juu ya maisha yetu. Jinsi gani unaweza kuondoa nguvu za giza ndani ya mtu? Marko sura ya 16 mstari wa 17. Fundisho hili ni la utendaji zaidi kwa watendakazi na wale wanaojiita wana maombi.
Marko sura ya 16 mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Haleluya. Tunaona Bwana Yesu anatafsiri jinsi gani mwamini anaweza akatumia mamlaka ili kuweza kuziondoa nguvu za giza ndani ya mtu. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unaona, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Hatujaambiwa kwamba sisi tuanze kushikilia kichwa, ukishike kichwa mpaka mtu atake kuzimia au uvunje shingo. Unaweka mkono au mikono juu ya mgonjwa. Maandiko haya yana vitu vingi, lakini kwenye somo langu ambalo linahusika na kanuni au njia ya kiroho ya kupigana vita vya kiroho, hizo ndizo njia ambazo tutataka kuziona na si vitu vingine. Njia hii inaitwa kutoa nje nguvu za giza zilizoko ndani ya mtu. Anaposema watatoa pepo, maana yake pepo wako ndani ya mtu, wanatakiwa watolewe. Kwa hiyo mapepo ni nguvu za giza ambazo zinaweza zikawekwa na mawakala wa shetani mahali popote. Wakaweka njia panda. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia kipindi kile cha uchaguzi, alikuwa anasafiri akakuta chungu kikubwa pale Old Trafford kimewekwa katikati ya barabara. Akashangaa, akasema ni nani aliyekiweka? Akawauliza watu wa bodaboda, akasema si unajua mambo yetu, unaona, si unajua mambo yao, unaona, wao wana mambo yao ya kwenda kuweka mitego katikati ya barabara. Nafikiri kililengwa mtu akipasue ili yale majini yatoke yaanze kushambulia watu na kumwaga damu.
Kwa hiyo hizi ni nguvu za giza ambazo zinawekwa na mawakala wa shetani mahali popote, njia panda, kwenye madimbwi. Ndio maana utakuta kuna jini linaitwa chunusi linakaa kwenye madimbwi. Mtu anaweza akajikwaa akatumbukia kwenye maji, au mtoto alikuwa anaogelea akamezwa na chunusi. Hayo ni majini yaliyoko ndani ya maji, na yenyewe yanawekwa na mawakala wa kipepo. Au watoto wanaotumbukia kwenye makaro wakafa. Umeona, sio makaro, ni machunusi yanakuwa yamekaa ndani ya yale makaro, kwa sababu kuna watu wameweka au wamepanda. Kwa hiyo tunaona mahali popote wanaweza wakampandikizia mtu kupitia kwenye nguo yake. Nguo yako inaweza ikaibiwa na baadaye ukaitafuta, baadaye ukaiona, kumbe tayari wameshaifanyia kazi. Ukiivaa tu unaanza kuwa na mikosi, nuksi, utizamiki, unaanza kunuka. Mtu mmoja alikuwa ananiambia akasema, hii kazi tunayoifanya, mtu wa bodaboda, yani unaweza ukashangaa kila mahali unakokwenda watu wanasikia harufu yako inanuka, au wateja wanapokuja kwenye kijiwe wanakuona una harufu mbaya. Wakipanda tu mara moja mtu arudi, wanaenda wanaambizana, kuna kijana anatoaga harufu, ananuka kama ameoza. Kumbe wamekutengeneza, wameweka mapepo kwenye maisha yako ili uweze kutokutamanika au kukubalika. Kuna watu wengine ni wazuri, hawaoleki, hawaowi kwa sababu wametengenezwa na mamlaka za kipepo. Watu wengi sana wanateswa na majini ambayo ndio hayo mapepo. Kwa lugha ya Kiarabu majini wao wanasema ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Sisi kwa upande wetu majini ni adui wa wanadamu, wala sio rafiki wa wanadamu. Na hatuhitaji kuchoma udi, ubani na vitu vyovyote kwenye nyumba zetu ili kuyakaribisha yale majini eti yalete pesa. Hawa hivi ni viumbe hatari, ukivifuga vitakumalizia watoto, ukivifuga vitamaliza mbuzi na kuku kwenye nyumba yako. Kwa hivyo tunaona watu wengi wanateswa na haya mapepo ambayo ni majini, ambayo kuna majini ya Kiarabu, kuna majini ya Kizungu, kuna majini ya Kisukuma, kuna majini ya Kihaya. Kila kabila na kila taifa lina vitu vyake ambavyo huwa vinasumbua watu au watu wanavitumia kwa ajili ya kuwasumbua wengine. Unaweza ukateswa na ugonjwa mbaya sana ambao huwa unaondoka na kurudi, kumbe uliruhusiwa na jini likajigeuza kuwa ugonjwa. Usipone ugonjwa huo, na huo ugonjwa ukaendelea kukutesa. Kwa mfano, uvimbe katika sehemu ya uzazi. Unakuta mwanamke ameota nyama kama mafuta, wala hiyo sio nyama, ni majini yamejigeuza kuwa uvimbe. Hata haya mang'ondi ni majini, ni mapepo. Ndio maana ukimwekea mtu mkono au wewe ukijiwekea mkono, yale manyama yale mamigongo yanarudi huko huko ndani haraka sana. So unajiuliza ni kitu gani kilichosababisha? Ni kwa sababu watu wengi wanateswa na hizi nguvu za giza bila wao kujua. Kwa hiyo tunatumia mamlaka ambayo Bwana Yesu ametukasimu kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 na 18. Anaposema watatoa pepo, maana yake kuziondoa nguvu za giza ndani ya mtu. Kuna watu ambao hadi wanakufa wanaendelea kuteswa na magonjwa ya ajabu, huku wakiwa hawajui kama ni majini yaliyoruhusiwa kujigeuza kuwa ugonjwa ndani ya miili yao, na magonjwa hayo yanaendelea kuwatesa, na wanaenda mpaka hospitalini na wanapimwa na wanaonyeshwa kwamba hakuna vipimo vinavyoonyesha tatizo au ugonjwa. Ndio sasa wanakuja mwisho, wameisha hangaika sana kwa waganga, wameisha hangaika sana kwenye mahospitali Na wanapopima hawaoni kitu, lakini mtu anazidi kuumia. Kumbe ni mamlaka za giza au nguvu za giza zilizoko ndani ya huyo mtu ambazo haziwezi kutolewa kwa Panado au paracetamol au aspirini au tetracycline au ampicillin. Ni ugonjwa uliotengenezwa na majini, na vipimo vinasema mtu huyu anaonekana hana ugonjwa. Ndio hatimaye unaambiwa na wale matabibu kwamba nenda madhabahu ya ukombozi na urejesho, kuna mtu wa Mungu pale yuko Shunu au Radio Divine ili uombewe. Utaona watu wamekuja, watapiga simu usiku kucha, wanataka waombewe kwa sababu wameshauriwa ili wapate msaada wa haraka. Lakini wao wanapokuwa wanaumwa hawajui ni nini tatizo linalowasumbua. Wengine wanasema kuna vitu vinatembea sehemu za siri, wengine tumboni, kama mtu amebeba mimba. Na wanawake wengi wanasema, baba, nimepata mimba, naona kama mimba mtoto anacheza. Kumbe ni majini tu yamo mle anamchezea ili kumdhihaki. Maana kazi ya ibilisi ni kudhihaki, kuchezea ili upoteze tumaini kwa Mungu. Hata biashara yako inaweza ikarushiwa majini na wachawi. Kazi ya wachawi ni kupanda majini, kupanda mapepo ili yawaharibie watu, yawasakame watu kwenye biashara yao. Unahitajika sana kuwa muombaji, muombaji ambaye anamtii Roho Mtakatifu, muombaji ambaye anasikiliza maongozi na ushauri wa Roho Mtakatifu, jinsi gani unaweza ukaendesha biashara yako ili isije ikarushiwa mapepo. Duka lako wanaweza wakawa wanalipita wakaona kama mlango wa choo, kwa sababu mtu huwezi kwenda chooni kama hujabanwa haja. Ukibanwa haja unaenda kukojoa. Lakini sasa kama duka lako likirushiwa na majini au likirushiwa majini na wachawi au waganga wa kienyeji, ndugu, utakaa hapo unapiga miayo, hakuna biashara utakayofanya. Wewe utabaki kulipia kodi mwenye nyumba, na hata mwenye nyumba anaweza akakufunga. Niliwahi kupanga nyumba moja kule Dar es Salaam wakati nikiwa mgeni, nimefika Dar es Salaam miaka ile ya 80. Ndugu, yule mama alikuwa amechora ukuta, kila chumba amechora majini majini, ili ukikaa pale huo unaishiwa pesa, unapata pesa ya kulipia kodi ya nyumba tu. Vitu vingine usivipate, ubaki hapo hapo unapiga miayo. Unatoka kwenda kutafuta kazi, unapata kazi, kodi ya nyumba unalipia. Unaishia kulipia kodi ya nyumba. Nao ni uchawi. Kuna watu wengi wanapata shida, wana kazi lakini pesa zote zinaishia kwenye kodi ya nyumba, kwenye matatizo mbalimbali, lakini hawafanyi mambo yao. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amepanda majini kwenye biashara yake ili watu wazidi kuibiwa au wavutike wanunue vitu. Niliwahi kununua, nilikuwa natoa mfano siku moja, nilikuwa na wazo la kujenga geti. Kabla sijajenga geti, na nilikuwa nawaza kununua gari, nilikuwa sijanunua gari, nikanunua lile boxi, zile tools za kufungulia matairi, za kutengenezea gari, nikaliweka ndani, nikanunua na kengele ya geti, kwamba nitakapokuwa nafika getini, remote hiyo niitumie kwa ajili ya kufungua geti langu, ili nisihangaike na mlinzi. Mpaka ile remote ikaharibika, zile tools nikaziuza. Sijanunua gari hapo, lakini nilikuwa na mawazo. Lakini mimi niligundua kwamba vile vitu vinavyouzwa barabarani, kwa mfano Dar es Salaam kulikuwa na machinga wengi wanauza vitu vya thamani, vile vinakuwa ni mtego tu wa kukuibia, kwa sababu unanunua kitu bila kupanga, na wewe umewahi kununua vitu bila kupanga. Kwa hiyo wanapanda majini au wanapanda mapepo ili uvutike ununue vitu vyao bila kupanga. Ufahamu wako watu wanaoweza kukutupia mapepo kiasi kwamba wewe unaweza ukalitumikia kusudi la shetani badala ya kusudi la Mungu. Kama hivi nilivyotoa mfano, nanunua remote ya kufungulia geti wakati ninaendesha gari, kabla sijafika nyumbani nitumie ile remote.
Kwa sababu ni remote ambayo inaweza ikafungua geti lolote. Umeona? Kule kuna kengele na remote. Unaona? Kwa hivyo nikanunua, nikashawishika. Nikanunua tools, boxi za spana zote kubwa kutoka Ujerumani. Kumbe nilikuwa naibiwa. Na nilipokuja kuliuza, niliuza kwa bei ndogo. Umeona, ni pesa zangu zilipotea. Ile remote mpaka leo ipo, nakumbukia jinsi nilivyokuwa mjinga wa kutojua nini ambacho natakiwa kufanya au kuongozwa na Mungu ili niweze kufanya mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu. Mapepo kama nguvu za giza zinaweza zikatesa mahusiano yako ya ndoa, ukoo wako, familia yako au mwili wako. Na watu wakawa wanagombana, wanaamka asubuhi wanaparurana. Wewe ukishaanza kuona watu wanahitilafiana kwenye nyumba au kwenye compound ambako kuna wapangaji wanaamka wanagombana, mwingine anagombana kwa ajili ya kuchelewesha choo, mwingine sijui anatumia vibaya umeme, mwingine maji na hivi na mnaanza kuwasha moto. Tayari mapepo yanakuwa karibu hapo kwa ajili ya kuleta mkanganyiko au mtafaruku. Kwa hivyo hata kwenye ndoa, kwenye ukoo au familia na hata taifa, kama mapepo yakiamua kuwavuruga, yanawavuruga kweli. Lakini nashukuru Mungu, Tanzania iko chini ya mamlaka ya Mungu anayetamalaki au anayetawala. Neema ya Mungu ni ajabu sana, maana kwa watu ambao waliookoka hasa Mungu ameweza kutupa mamlaka hiyo na uweza wa kuweza kuwatoa nje mapepo na majini wote wa kila namna na nguvu zote za giza, ili waweze kutoka kwenye miili yetu na maisha yetu. Yeyote yule mtakayemfungua, basi tunamfungua ili yale majini yaondoke, na tunafungulia baraka za Mungu juu yao. Bwana Yesu alisema kwamba moja ya kazi za wana wa Mungu au wateule wa Mungu ni kuzitupa nje kazi zote za ibilisi zinazoitwa mapepo na majini. Usiwe rafiki wa mapepo, usiwe rafiki wa majini, na usifanye urafiki na majini au na watu ambao wanakwenda makaburini kwa ajili ya kwenda kufanya ibada za wafu. Usiwe na urafiki wala usivaliane nguo au mavazi au viatu na watu ambao wanafanya ibada za sanamu, ili usije ukaambatwa na hizo nguvu za giza. Ni kazi ya mteule wa Kristo kuweza kuyatoa nje ya mwili wake au nje ya familia yake au nje ya ukoo wake au nje ya biashara yake mapepo yote ambayo yametumwa au yameruhusiwa au yamerushwa kwenye biashara yako. Unapofungua duka, jambo la kwanza liitie jina la Yesu. Katika mitaa au miji kuna mambo mengi yanayofanyika usiku, mengi. Ulozi, walozi au wachawi uzunguka kwenda kupanda maroho ya mikosi, maroho ya ajali kwenye maeneo kama nilivyotangulia kwamba njia panda, au kwenye maduka. Mtu yeyote mbaya waliyemkusudia au mzuri, lakini wanataka afilisike, biashara yake ife, basi uweza kufanya hivyo. Lakini kazi yako mteule wa Mungu ni kuhakikisha unayatupa nje au unayatoa nje kwenye mwili wako, kwenye familia yako na kwenye ukoo wako na biashara yako, hayo mapepo yote yaliyorushwa au yaliyotumwa. Njia hii ya kutoa nguvu za giza ili ziweze kuondoka kwako umepewa na Mungu, hasa waaminio. Itumie kanuni hii vema ambayo Mungu Baba yetu ametupatia ili aweze kutushindia kupitia jina la Yesu. Kama wewe ulitumia jina la Yesu, Huwezi kupigana vita vya kiroho ukashinda. Kwa hiyo ni muhimu sana kupigana vita vya kiroho kwa kutumia jina la Yesu ambalo ndio ufunguo wenye mamlaka. Mfano, wateule wa Mungu waliotoa mapepo kama walivyoagizwa na Bwana Yesu ni Mtume Paulo. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 18.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Haleluya. Akaamuru nguvu za giza zimtoke mtu huyo. Akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Unaona, alitumia amri, agizo, mamlaka ya kinywa, kwa sababu aliamini kila alichopewa au alichokasimiwa. Akikitumia kinakuwa effective. Kwa lugha ya Kiingereza effective maana yake ni vitu vinavyofanyika kwa wakati au vinavyowezekana. Yesu ni yule yule na hajawahi kupunguza viwango vyake vya mamlaka yake kwa watu wake. Kama wewe ni mwana wa Mungu, umeokoka, unalitumia kihalali. Niliwahi kufundisha kuna watu wengine ambao hawatumii jina la Yesu kihalali. Wanalitumia jina la Yesu kwa sababu ya matatizo walionayo. Na nimetoa mfano kwamba usiombe maombi kwa ajili ya matukio. Kwa mfano hapo unasikia kimbunga kimetangazwa. Wewe hujaonyeshwa na Roho Mtakatifu kwamba kuna kimbunga, umesikia redioni, unaanza kuombea kimbunga kisije Afrika. Kwa nini Roho wa Mungu asikuonyeshe kabla watabiri wa hali ya hewa hawajatabiri au hawajaona? Unatakiwa uone kwanza ndio uanze kuomba, na wala uhitaji kupiga mbiu ili watu wote wajue kwamba umeambiwa. Hiyo ni siri. Mamlaka huwezi kuitumia vibaya. Tumia kihalali mamlaka uliyopewa. Nataka nikwambie ndugu yangu, hakikisha kanuni ya kutoa nje nguvu za giza unaitumia katika maombi yako. Ni kanuni muhimu sana kwa muombaji makini. Mapepo sio lazima yakae katika mwili wako. Yanaweza yakakaa kwa mke wako au kwa mume wako au kwa watoto wako au kwa marafiki zako. Kama nilivyokuwa nasema, lazima uwe makini na marafiki na vitu mnavyovitumia pamoja au nyumba mnayokaa. Lazima uwe makini. Wanaweza akampiga mtoto wako au akamrushia mapepo. Mapepo yanaweza yakakaa kwenye kundi lenu, kwa mfano kwenye kwaya, na yanapitia kwa mtu mmoja ambaye anakuwa ni mlango wa mapepo. Yanaweza yakakaa kwenye biashara yako, yanaweza yakakaa kwenye kazi yako. Niliona wakati ule tulipokuwa tumeanzisha redio, wakati umeme ulipokuwa unakatika katika kila dakika, ndugu, tulinunua majenereta mpaka basi. Lakini tulikuja kugundua kwamba hizi ni mamlaka za giza zinapiga vita kazi hii ili isifanyike. Lakini tulimuomba Mungu, hatujanunua tena majenereta. Mungu anatusaidia kwa sababu yeye ni Ebeneza. Kwa hivyo ni muhimu sana ukitumia kanuni hizi kutoa nje nguvu za giza, ukaitumia katika maombi yako, ni kanuni muhimu sana kwa muombaji makini. Mapepo sio lazima yakae katika mwili wako tu, yanaweza yakakaa kwa mkeo, mumeo, watoto wako, marafiki zako. Mapepo yakakaa kwenye kundi, kwaya. Kwa mfano hapa Divine Radio tuna wafanyakazi wanaotoka nje hawajaokoka, wakatumika, wakavunja viti, wakavunja hiki, wakaharibu hiki. Kwa sababu pepo anaangalia mlango wa kuingilia. Ni lazima tujue Marafiki gani ambao tunaweza kuwa nao? Ni rahisi tu. Umepewa mamlaka ya kuwatupa nje au kuwatoa nje. Hawana uwezo wa kukataa kutoka. Watatoka tu, ili mradi utumie mamlaka hiyo kihalali kupitia kwa jina la Yesu halali. Maana wako Yesu wengi. Kuna Yesu anaokaa makanisani kwenye msalaba, kuna walioko kwenye picha, kuna walioko kwenye rozari, kulioko kwenye vitabu. Kwa hiyo usiombe kupitia Yesu ambaye yuko kwenye vinyago au kwenye sanamu. Omba Yesu yule aliye kwenye kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu Baba, ambaye ndiye ametupa mamlaka, sio vinyago. Hakikisha tu unaishi maisha halali, matakatifu, yanayompendeza Mungu na kuliishi neno la Mungu. Kwa sababu ni kumtupa nje adui, basi ni muhimu sana kujua kwamba hutakiwi kumbembeleza huyo adui huyo, bali ni kumkemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kumtupa nje. Usimbakize kwenye mipaka, mtoe kwenye eneo lako. Hakikisha akai kwenye mazingira yako, na hata Divine Radio humu asikae kwa jina la Yesu. Mapepo yasije kwenye compound hii, kwenye kanisa la CGRA, kwenye eneo ambalo tunaabudia, tunahakikisha tunayatupa nje, yasikaribie kwenye hema wala yasikaribie kwenye mlango wa hema. Kipengele cha nne, kushindana. Kushindana. Soma Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 hadi 13.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 11, neno linasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Umeona? Kwa hivyo tunatakiwa kuvaa silaha zote za Mungu tupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Usiende kupambana uso kwa uso, kufanya compromise, majibizano. Ukianza kujibizana, mapepo yanapata nafasi ya kudhoofisha imani yako na kudhoofisha mamlaka yako. Bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza hayo yote kusimama. Steadfast, kusimama, kuwa tayari. Tunashindana kimaombi na tunashinda kimaombi. Hatushindani kwa kujibizana maneno, maana kuna watu wanapenda kujibizana kwa maneno. Mtu umeokoka unaenda kumshambulia jirani yako ambaye amekufanyia kituko. Hayo ni mapepo yanataka kukuharibia mamlaka yako. We ungeenda pale chumbani ukafunga hizo hila au mbinu za shetani. Tunashindana na viumbe wasioonekana ambayo ni majini. Wenzetu wanasema ni marafiki zao, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. La hasha. Na tunawashinda na kuwaangamiza kama tusipotumia mamlaka hiyo. Kila siku utaona ajali zitakazoondoa watu wengi, ajali zitakazoondoa mali au sababisha hasara kwenye maisha ya watu. Maana kazi ya ibilisi ni kuangamiza. Sisi tunahakikisha maangamivu hayatakuja. Tulikuwa na maombi kwamba tunawaombea wana wa Mungu wasipatwe na ajali wiki ile iliyopita, na tukasema watu wanaomkataa Yesu ambao wao wanaamini juu ya uchawi na wanaamini juu ya majini, basi vilio na misiba viwe kwenye miji yao.
Na kweli imetokea sana. Ni mamlaka ambayo tumepewa ya ushindi kwetu ni lazima, ili viumbe hawa wasioonekana wanaotesa maisha ya watu wasipate nafasi au mlango wa kuingilia kwenye maisha yao. Ni muhimu sana kuomba maombi ya kushindana na adui ili uweze kumshinda. Tunaomba katika roho na tunashinda kimwili pia na kiroho pia. Kumbuka, adui hakuogopi wewe, ila anamuogopa Yesu ambaye ndiye mwokozi wa maisha yako. Anaogopa neno la ufalme, anaogopa ile mamlaka iliyoko ndani yako. Haogopi mtu, anamuogopa Yesu aliyeko ndani yako. Adui pia anamuogopa Roho Mtakatifu, kama nilivyotangulia kusema huko mwanzo kwamba ni muhimu sana umtii na kumsikiliza Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako. Kila mwamini ana Roho Mtakatifu, hata kama hajaanza kunena kwa lugha, ili mradi ulipata conviction, yani ulisikia dhamiri yako inakuhukumu juu ya dhambi na ukakubali kuokoka, basi Roho Mtakatifu yuko. Hata wale ambao wanatenda dhambi huko, wanalewa, wanatukana, wanapigana, wanaiba, bado kule kwenye mioyo yao dhamiri inawahukumu juu ya matendo yao. Kwa hivyo ni muhimu sana muombaji, ili uweze kuwashinda maadui zako kiroho utakapokuwa mtii wa jina la Yesu, ukalitumia kihalali na pia kumtii Roho Mtakatifu ili yeye aweze kukushindia. Ukipata ufunuo unaweza ukajikuta hata unaomba maombi ya kufunga ili uweze kuwashinda maadui zako. Tafsiri ya kufunga sio kuzuia chakula. Maombi ya kufunga nimetangulia kule mbele. Kule mbele kwamba kuna kufunga na kufungua. Yaani uzuie ukatae. Ndio maombi ya kushindana. Ili uweze kuwashinda. Mawakala wa shetani wanajua kabisa kwamba wewe ukikaa katika nafasi yako ya maombi, hakika unaweza ukawashinda na ukawadhuru sana. Ndio maana moja ya kazi zao ambazo shetani anazifanya kwako ili akufunge zaidi ni kuhakikisha ujifunzi neno la Mungu la kuweza kukusaidia kimaombi, na anahakikisha uombi, na anahakikisha usomi neno la Mungu, na anahakikisha usikilize hata redio, na anahakikisha uendi kwenye ibada. Kwa mfano leo ni siku ya Alhamisi ya semina ya maombezi. Yaani utaletewa shughuli, utaanzishiwa vagi, mara hiki mara kile mara kile, unajikuta saa zimeisha, mara kausingizi kidogo baada ya kula umechelewa. Ibada inaanza saa 8:30, wewe unakula chakula saa 8, ndio unataka upumzike. Shetani atakuletea na kausingizi ka ndoto nzuri tu. Usiposhindana nao watakuonea, watakukandamiza sana, maana hawatakutana na vita wakikuvamia. Kwa hiyo inahitajika vita, waone mavifaru, wasikie ndege za vita za angani zinaunguruma, zinatupa mabomu, wasikie mamizinga yanalia, wasikie yani ukisimama waanze kuona fire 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 fire. Yani kama nilivyosema maombi ya asubuhi, pata ufahamu kwamba kutakuwepo na fyeka fyeka. Yani ile fyeka fyeka maana yake ni maombi ya vita. Hakuna kumhurumia wala kumbembeleza shetani ambaye ameua watoto wako, ambaye ameua kizazi chako, ambaye ameharibu ndoa yako, ambaye ameharibu mahusiano yako na watu, ambaye ameharibu sura yako. Leo ni kuhakikisha tunatuma makombora ya nguvu. Kwa hiyo itumie kanuni hii ya kuweza kushindana nao ili uwashinde. Ukisoma kitabu cha Yeremia Sura ya kwanza mstari wa 19.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Kwa hivyo unahitaji kuomba maombi ya kushindana na maadui zako. Hiyo ni kanuni ya kimaombi na ni njia ya maombi inayohitajika wewe muombaji uweze kuitumia. Uwezi ukawa na jina la Yesu, ukawa na damu ya Yesu Kristo, ukawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukawa na neno la Mungu, alafu adui ashindwe kukimbia. Haiwezekani. Kwa hiyo tumia nguvu hiyo ambayo umepewa vizuri. Kwa hiyo nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Na tunaweza tukaishia hapo ili kesho tuje tumalizie vipengele vingine. Somo hili ni zuri sana, na kwa sababu ya muda tusije tukalikatishia njiani, tuishie ile ya 4.